Inabidi aingie huko achukue wanaume za watu, matokeo yake imemuaffect kama hivyo.
Unataka kuniambia kwamba hamu zake zimemponza?
Hamu. Lakini angekuwa na mume wake, hizo hamu sangezitoa mume wake. Lakini ndio hivyo. Anang'ang'ania mjini pasipo maslahi yoyote, hana biashara yoyote, hana kazi yoyote, anakaa kwa huyo nani Latifa. Sawa.
Vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida, leo tumeamua kumtembelea dada Hadija, mama mkwe mkamwana wa mama Latifa. Dada, habari ya saizi?
Nzuri.
Habari ya wewe?
Mimi niko poa tu kama unavyoniona.
Unaendeleaje dadangu?
Niko vizuri.
E bana, leo tumekuja na habari ya mama mkwe wako. Mama mkwe wako ni mgonjwa na hatujui nini kinamsumbua. Wewe unamsemeaje mama mkwe wako bana? Anaumwa sana yule mama. Umechukua hatua zozote kumsaidia?
Yaani huyo mama mkwe si nikwambie nini. Nimeenda kumuona, nimemuona hiyo hali yake. Sasa imekuwaje kwanza mimi nataka hivi ndugu mtangazaji na kuingia akilini. Sawa, unasema hujachukua mume wa mtu. Imekuwaje sasa mpaka kwa kuotesha wewe manyonyo? Kwa nini wasiotesha watu wengine? Kwa nini imekulenga wewe? Kama kweli hujachukua mume wa mtu. Na unakumbuka kipindi kile? Oh, sijui Bwana Yesu asifiwe, sijui kitu gani kitu gani. Kwanza huyu mwanamume umempataje pataje? Nilikuwa nataka kujua. Siku kipindi kile ulikuwa unaniambia wewe mwanangu kanisani au mwanamume naye mlokole. Mnasali wote kanisa moja. Leo unakuja kukataa unasema hujachukua mume wa mtu. Si kweli mama. Kwa sababu yani katika mti ukimlenga ndege ambaye unamtaka na lazima utampata. Na yule kwa sababu kaishajua umetembea na mume wake, lazima ameenda kukulenga wewe, na ndio maana ukaota hivyo. Kwa nini asingelenga mimi? Kwa nini asingemlenga mama Hadija? Mbona sasa tujaota haya manyonyo ambayo kama uliota wewe? Umechukua mume wa mtu mama, jirekebishe. Yaani ukweli, kwanza ungetakiwa hata useme ukweli, jamani kweli mimi nimechukua mwenzenu ili usamehewe. Unavyozidi kuficha kila siku watu watakuona wewe muongo. Alafu jamii unaifundisha kitu gani? Au mimi mwenyewe pia unanifundisha kitu gani? Hiyo ndio tabia unazonifanya mama, sio? Ushakuwa mtu mzima na ukumbuke kabisa una mume wako. Na kwanza kitu gani kinachokufanya usiende kuishi Morogoro? Unang'ang'ania kuishi Dar es Salaam. Unaacha kwenda kulima. Unaendelea kukaa Dar es Salaam. Kuna shida gani? Kuna shida gani? Baba umemwacha kwa peke yake. Unajua baba anaishi mazingira gani? Unampa babangu mko mazingira magumu. Anakumisa sometimes nani baba, lakini hakupati. Wewe unang'ang'ana Dar es Salaam. Kuna kupa maslahi gani Dar es Salaam? Rudi tu kijijini ukakae na baba ili maisha yaendelee. Lakini unang'ang'ania mjini. Kwa sababu gani? Mambo yendo kama hayo. Unafikia hata baba akija kusikia, utamweka picha gani wewe? Atakutaka tena baba wewe. Sio utasababisha baba naye atafute mke mwingine aoe. Jirekebishe bwana.
Rudi kijijini ukapambane na baba. Hiyo ndo kauli yako wewe.
Kwa sababu haiwezekani yule mzee maskini wa Mungu miaka kibao anaishi huko. Hivi mapenzi, kuna mapenzi hapo? Mwanaume yupo huko, mwanamke yupo huku. Hivi kuna mapenzi? Sijawahi kuonaga mapenzi ya design hiyo. Baba huko, mama huko. Haya, mtu akiwa na amna mwenzie inakuwaje? Ndio matokeo yake kama hivi, unahangaika, umeshaoteshwa mabusha ya kifuani, kazi unaye. Baba sasa, hebu fikiria mume wako hizi taarifa akizipata, atazichukuliaje kwanza? Unasikitisha mamangu, jirekebishe, ushakuwa mtu mzima, umri nao, yani umri nao umeshaenda. Ungetakiwa ukae na baba mjadiliane vipi jinsi ya kuwalea wajukuu zenu. Basi, lakini wewe mama huyu, alafu yani mama huyu anataka kujifanya mama wa mjini. Anataka kufanana na watoto na kati kaishakuwa mtu mzima. Hiyo haileti maana yoyote. Huu mji usikudanganye kabisa. Madhara uliyopata yanatosha. Rudi kijijini kwa baba.
Rudi kijijini kwa baba. Latifa, Hadija, nikuulize swali kidogo kwamba mama Latifa alikataa, alisema kwamba yeye hajatembea na mume wa mtu. Ni maneno tu ya watu. Hauhisi labda ile crew yenu ya wale watu wao, kwa sababu ulishaachana nao, hauhisi labda wale ndio wanaweza kuta wanahusika kwa asilimia labda kadhaa kumning'iniza huyu mama, kwa sababu ni mama ambaye aliamua tu kurudi kwenye kanisa yake na kusali. Hauoni labda wale ndio wanaweza kuta wanahusika kwa asilimia kadhaa kumkandamiza huyu mama wa watu?
Hakuna.
Hamna.
Hakuna ndugu mtangazaji. Eti mtu mchawi akamkandamiza Mama Latifa? Haiwezekani. Kuna sababu, hakuna kitu kisichokuwa na sababu.
Yaani ukionaga hivi kuna mama kafanya vitu kama hivyo. Eti mchawi from nowhere akamloga mama Latifa kwa sababu yani mchawi akikuloga kuna sababu. Sio tu from nowhere mtu akujui unapita njia na kuloga. Hivi inawezekanaje? Unajua kitovu cha huyo mtu anapita kimezikiwa wapi? Unajua maisha yake? Haiwezekani. Kwa hiyo kuna kitu amekifanya na ndio maana ikamzulu.
Lakini nikuulize tu kidogo kwamba hebu labda ukatae sasa, napowataja majina ukatae useme hapana. Mama Salama hahusiki kwa asilimia kadhaa katika hilo jambo?
Mimi sijajua kwa kweli. Sijajua kama Mama Salama atakuwa anahusika au la, ila nitafanya uchunguzi. Kama Mama Salama atakuwa anahusika, nitawapa jibu.
Mama Hasani hahusiki katika hilo?
Mama Hasani mwenyewe hata kwenye macho yangu sijamuona kiukweli. Siwezi, na kwanza siwezi kumuhisi mtu. Alafu ndugu mtangazaji, mimi kwa mfano nimeibiwa. Aloiba simjui, lakini naweza nikahisi au fulani au fulani, na siku zote muibiwa ndo ana dhambi. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema from nowhere ni Mama Hasani nimemshuhudia au Mama Salama nimemuona. Haiwezekani.
Mama yako mzazi Mama Hadija yupo, amekuja, hahusiki?
Hapana. Tena Mama Hadija ndo asimhusishe kabisa. Mtu kasharudi na mambo yake basi wamuache. Tena sitaki hata mtu safari mtu amchokonoe mama yangu. Sitaki kabisa. Kama hayo mambo yao wameyavumbua huko watajijua wenyewe, lakini mamangu asimgusie.
Bana, Mama Latifa, kila mtu anadai kuwa kachukua mume wa mtu, lakini yeye mwenyewe amekataa na amesema kwamba ni maneno tu ya watu. Hadija, na wewe una 100% unaamini kuwa amechukua mume wa mtu. Kuna uchunguzi wote ambao umeufanya kuthibitisha hili?
Kwanza nataka nikuulize au nikuulize ndugu mtangazaji. Mwizi kama mwizi anaweza akakuibia ukampiga hapo, yaani ukampiga hapo na atakwambia sijaiba. Na kati umemuona kabisa ameingia ndani ameiba, lakini anakataa kata kata mpaka mtamuua, hakubali nimeiba. Kwa yule mamangu mkwe hawezi moja kwa moja akone media akaongea, oh mimi kweli nimechukua mume wa mtu, akajifunga mwenyewe, akapata kashfa mbaya. Naye binadamu lazima ana mshipa wa aibu yule, atakubali tu kiolelaolela, hata majirani zake watamuogopa ya kwamba yeye kumbe wewe kazi yako kuchukua, watamtenga. Kwa hiyo ile swala la kutengwa yeye halitaki. Ndio maana anajivuavua tu, lakini si kweli.
Bana, si kweli. Nikuulize tu swala kizushi, dadangu Hadija. Wewe ni mke wa Juma, Juma mtoto wa Mama Latifa. Umewahi kumchiti? Yaani umewahi kutembea nje ya ndoa yako?
Juma hapana. Juma kwani siwezi kutembea nje ya ndoa kutokana nini? Juma ana nyota ya kutosha tu. Yaani nyota haitaki ichafuliwe. Kwa hiyo mimi natembea nyota ya Juma. Kwanza nikija kuichafua, si ndo naizika nyota mume wangu? Siwezi.
Kwa hiyo isingekuwa nyota ungetembea nje ya ndoa.
Amna, ingetegemeana. Unajua nikwambia ndugu mtangazaji, mwanamke, mwanaume kutembea nje ya ndoa inakuwa kuna sababu maalum. Kwa mfano, Juma mume wangu ananitimizia vizuri haja zangu. Nikitaka hichi ananipa, nikitaka hichi naenda nje ya ndoa, si nitakuwa na kilanga, naenda kutafuta nini? Siende kutafuta chochote kwa sababu haja zangu zinaenda vizuri. Hichi nikitaka kunipetipeti, kunibebe, yani kunibembeleza hivyo. Haya, kwa hiyo mwanamume mwingine anaenda kufuata nini? Hizo zitakuwa hila.
Umenipa tena swali lingine hapa. Kwa hiyo unahisi labda kwa sababu tunaashumu sasa ametembea na mume wa mtu, unahisi sababu zilikuwa ni zipi za yeye kutembea na mume wa mtu? Kwa haraka haraka wewe unavyohisi.
Sababu ya mama kutembea na mume wa mtu, hana mume, mume wake sipo Morogoro, anashikwa na yeye na kama binadamu anakula.
Shikwa na nini?
Zile hormones kuna sometimes zinataka zifanye kazi, atafanya kazi na nani? Mume wake hayupo. Ndio inabidi aingie huko achukue wanaume za watu. Matokeo yake imemuaffect kama hivyo.
Unataka kuniambia kwamba hamu zake zimemponza?
Hamu. Lakini angekuwa na mume wake, hizo hamu sangezitoa mume wake. Lakini ndio hivyo. Anang'ang'ania mjini pasipo maslahi yoyote, hana biashara yoyote, hana kazi yoyote, anakaa kwa huyo nani Latifa. Sawa. Hatukatai si kwa mwanao, lakini miaka yote.
Lakini wahenga wanasema kwamba Mwanamke ana uvumilivu wa kutosha, ninyi mna uwezo wa kukaa hata mwaka mzima bila kufanya mapenzi. Hii imekaa vipi au ni maneno tu ya watu?
Hayo maneno tu. Hayo maneno tu ndugu mtangazaji. Si tunakula vyakula. Matokeo yake vile vyakula baadaye vinahitaji kitu.
Kitu gani?
Vinahitaji kupumzika. Vitoke. Sasa unafanyaje?
Vinakupa msham.
Amsha amsha vinakuamsha, zinataka homoni zipunguzwe, zimejaa. Ina maana zikijaa zile bila kufanya utakuwa chizi, unacheka cheka ukimwona mtu unakuwa kama mwendawazimu. Mtu asema wewe uchizi, sio uchizi, zimemjaa homoni.
Mbona?
Kwa hiyo inatakiwa zipunguzwe. Wakumpunguzia nani? Mume wako. Sasa kama unakaa mbali na mume wako, unategemea hutochukua mwanamume wa mwenzio? Hapa mjini kila mtu ana mume wake. Labda niwaambie tu wadada na wakaka. Usione mwanamke kapita unamtongoza dada na kupenda, ana mtu wake permanent. Atakuja kwako tamaa tu ya pesa labda. Sawa. Na wewe mwanamke ukimwona mwanamume akakutongoza, eti wewe sijui mwanaume naye mwanamke, yani mwanamke ukitongozwa usifikiri kama umependwa, unataka kuchezewa, umeachwa. Ana mke wake. Anataka kukuchezea tu akuone unacholingia kitu gani. Akisha kuchezea anakubwaga, anarudi kwa mkewe. Kwa hiyo hapa mjini kila mtu ana wake. Ukitongozwa au unataka kuchezewa tu basi.
Kwa hiyo ndo tahadhari unawapatia wadada wa mjini.
Ndio nawaambia kabisa. Mwanaume ukimuona ana mke wake, mwanamke ukimuona ana mume wake. Sio usivamie vamie tu, matokeo yake yalompata mamangu mkwe yatakufika na wewe.
Wengine hatujaoa, wengine hatujaoa, usije ukatuharibia bahati hiyo dada Hadija. Wewe ni kama unatuharibia kabisa.
Hata kama hujaoa lakini una permanent wako ambaye unajua huyu ndo everything. Kwa hiyo utatongoza tu kwa sababu wanaume mmeumbiwa tamaa. Au na wanawake sasa sisi tunapenda pesa, ndio hivyo. Lakini kikawaida kila mtu ana wake wa nafsi yake na kila mtu amempenda.
Sasa unamshaurije mama yako mkwe? Unamshauri nini mama yako sasa? Kwa sababu yule ni sana mama yako mzazi.
Mimi nataka kumwambia tu mama, kwanza kama kweli umetenda hayo mambo, mfuate huyo mkubwa mwenzio yule mama Franci, kaa naye kiutu uzima, muombe msamaha ili ya mambo yasije yakaendelea, akuponyeshe, rudi Morogoro ukalime mpunga. Kipindi hichi cha mavuno, kasaidie baba kutoa mpunga shambani. Ili ujue umepata gunia ngapi, maisha yaendelee. Basi
Anatakiwa arudi Morogoro akalime mpunga. Lakini ile hali alionayo unaonaje sasa? Upo tayari kumsaidia kwa lolote?
nitamsaidia kitaka. Yes, kashakata mambo ya kishirikina. Lakini akizidiwa atanifuata mwenyewe.
Upo tayari kumsaidia?
Mimi niko tayari kumsaidia.
Unampeleka popote au tayari dawa unazo?
Sasa mimi nipeleke wapi na kati uchawi chimbuko letu? Tajua mwenyewe nifanye nini akitaka, asipotaka basi.
Kama dawa zipo tupatie hata sisi tumpitishie pale kwake, kwa sababu tunaenda kupigania story tena baadaye.
Siwezi dawa nikakupitishia wewe, yani nikupe wewe mpitishie. Nitakiwa mimi mwenyewe niende pale, kuna vitu nitavifanya akwalizaa, lakini sio kwa kumlazimisha. Mama hataki, mwache akae na manyonyo yake.
Lakini anasema anapiga maombi saizi, amechanganya mashehe, wachungaji wapo wanamsaidia, lakini
Maombi gani? Maombi Mungu anapokea kitu ambacho kipo sahihi, lakini yeye kaishamchiti mume wake, kaishatembea na mume wa mtu, pia ni dhambi. Sijajua kama atapona kwa maombi yake, lakini mimi najua uchawi unaenda kwa uchawi mwenzie.
yule ni mama mkwe wako na hilo ni tatizo limemsibu hii wiki kama ya pili sasa. Umewahi kwenda hata kwake kumsalimia?
Nilienda sasa, nafikiri bila kwenda ndajuaje hiyo minyonyo ilivyojaa?
Majirani wapo.
Ah, mna. Mimi sitaki hata kutendishiwa na watu. Naenda mwenyewe live namuona. Ili nipate uhakika na nipate la kuongea.
Mlisalimiana vizuri?
Ana shida, tunasalimiana tu vizuri.
Lakini pale mwanzo mlikuwa msalimiani, si inasemekana kuwa ulitoroka pale nyumbani?
Lakini sasa hivi kimemkuta kitu, nafikiri ataacha kusalimia, atasalimia hadi kuku. Kwa sababu kashazidiwa.
Na ulimshauri kitu chochote au we baada ya salamu tu ukaamua tu kuondoka na ile hali uliyomuona nayo ukaamua kuondoka? Kuna kitu chochote ambacho ulimshauri labda?
Kwa kweli sikumshauri. Sikumshauri chochote kwa sababu siwezi kuingilia from nowhere. Tuanze turudishe ugomvi wa nyuma. Sikutaka hayo mambo.
Bana, dada Hadija anabidi anazidi kupigilia msumari, ila yupo tayari kumsaidia mama mkwe wake aweze kupona yale matiti manne ambayo amepandikizwa. Unaambiaje sasa mashabiki zako, kwa sababu wewe dada Hadija saizi kwa taarifa fupi ni kwamba una mashabiki wengi sana, ila unaambiaje sasa?
Mimi nachotaka kuwaambia jamani, Kuweni makini na wanaume za watu. Mume anauma. Mume anauma, sio uma kulia chakula. Mume anauma nafsi. Oho, kwa hiyo sasa hivi hakuna mwanamke ambaye asomlinda mume wake. Hatumlindi kwa bunduki, tunamlinda kwa vitu vingine. Ndo kama hivyo vilivyomtokea nani? Mama Latifa. Habari ndio hiyo.
Bana watazamaji, mume anauma, mume anauma, mume anauma sana. Panapo majaliwa tutakujuza nini kinachoendelea juu ya mama yetu Latifa ambaye anaumwa kwa muda mrefu sana. Asante.